Popote ulipo mtazamaji, na kualika kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Ni kipindi ambacho kinashabikia sana masuala na simulizi la wanawake wa tabaka mbalimbali, na niko hapa mjini Dar es Salaam nikiwa naye msanii, mwigizaji na vilevile yeye ni mfanyabiashara na si mwingine bali nazungumza kuhusu Lulu Diva. Lulu, vipi leo?
Salama.
Na kuona umerembeka kweli kweli.
Yeah, we are trying.
Unajaribu.
Yeah.
Naam, Lulu, sio kawaida kumpata mtu awe ni mwanamke ama mwanaume awe na talanta mbalimbali. Kwa mfano, wewe ni mwigizaji, bado wewe ni mtumbuizaji na ni mwanamke ambaye ni mwanamuziki, na bado wewe ni mfanyabiashara.
Mm. Ndio. Oh, yeah.
Umevalia kofia tofauti katika mazingira tofauti.
Okay. Yeah.
Umemudu vipi kufanya hivyo? Inawezekanaje hali hiyo kuwa hivyo?
Moyo si ungebaki nao, nifanye kivuli, ruksa tu nichote nyayo, unifunge nitulie tuli.
Kuna kutoa huduma na kuwa na talanta. Lakini pia at the same time kuna utafutaji. Kwa hiyo mimi ni msichana ambaye napambana. Naijaribu kuifanya talenti yangu kuingizia pesa, lakini pia wakati naendelea kufanya talanta yangu na inaponifanya nikawa kioo katika jamii, basi nikatumia ile talanta yangu kutumia biashara kufanya kuingiza pesa na kupata kipato. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo naweza si rahisi kuweza kumaintain kufanya vyote kwa pamoja, lakini ukijipanga vizuri na ukipanga vitu vyako vizuri, kila kitu kinaweza kufanyika.
Kinaweza kufanyika.
Yeah.
Lakini katika hali hii yote wewe hujisikia unabobea wapi? Nitakupatia mfano mmoja. Mimi ni mtangazaji na vilevile nina talanta zingine mbalimbali, kwa mfano uimbaji na kadhalika. Lakini wakati ninatangaza kama hivi sasa, hujisikia kwamba niko katika space yangu, nasikia kwamba katika nafasi hii huwa najisikia ni kitu ambacho nakipendelea kukifanya. Kwako wewe katika fani hizi zote ama kofia hizi ambazo umezivalia, ni kipi ambacho kinakupatia raha hata wakati unakifanya na unaweza kukifanya hata bure ikawezekana?
Zote ni talanta zangu. Zote nikifanya najisikia vizuri. Nikiwa niko studio naimba, nikipanda juu ya stage nikiwa nacheza, yule Lulu ambaye watu wanamjua kila siku anakuwa ni mwingine. Napata ile energy, napata ile vibe ya utofauti kabisa. Na nikikaa mbele ya kamera nikiwa naigiza, naigiza nini ile kwamba natoka moyoni. Na hata nikikaa dukani kwangu nikiwa nafanya biashara, ni mfanya biashara mzuri sana ambaye najua nimeingiza nini, nimetoa nini kwenye stock na kitu gani na kitu gani ambacho hakijakamilika. Kwa hiyo naweza nikasema vyote hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, si kila mtu amempa hiyo hivyo. Ni tofauti sana na wale wanaosema mshika mawili moja humponyoka. Lakini kwangu naamini kwamba naweza nikashika hata matatu manne kama nimeyapangalia vizuri, basi nipo. Kwa hiyo zote ni talanta zangu na zote zinaniingizia kipato. Mimi kile ambacho hakiniingizii kipato tu ndo ninaona kwamba hiki hakinifai na wala siwezi kufurahia. Lakini nafurahia nikiwa nafanya uigizaji kwa sababu uigizaji nilianza kuigiza kabla sijaanza kuimba.
Ala.
Kwa hiyo nilivyokuwa kwenye uigizaji, lakini bado nilikuwa siamini sana, japokuwa watu wengi walikuwa wanasema hivi unajua kuigiza. Nilianza kuigiza toka niko skuli. So na alikuwa ni mamangu, napenda kukaa kwenye kioo, ananiona ni jinsi ambavyo naweza nikaa naongea peke yangu mpaka akawa anajiuliza why naongea peke yangu. Kumbe shule kuna watoto wenzetu tunakuwa tunafanyaga yale maigizo kabla hatujafunga shule.
Naam.
Kwa hiyo mama aliona ile akanambia unajua kuigiza. Lakini wakati niko skuli nakumbuka nilikuwa secondary, shuleni kukaa kuna mashindano ya kuimba ngonjera na kuimba labda miziki ya kibongo hii hivyo.
Aha.
Kwa hiyo nikawa na mimi nimeingia kwenye yale makundi, nikawa najifunza kuimba, najifunza kucheza. Kwa hiyo watu pia wakaniambia Lulu unaweza kuimba, una sauti, unaweza kuentertain watu hivyo. Kuna vitu tu vingi ukijifunza zaidi. Kwa hiyo haikuwa rahisi mimi kuingia kwenye muziki kwa sababu nilikuwa sina connection yoyote. So nikajiweka karibu na wasanii, nikaanza kwenye kuigiza, ndo nikaweza kufanya vitu. Kwa Nikifanya vyote najisikia furaha na nimetoka navyo mbali sana.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam, kuna kitu ambacho wakati unasimulia kuhusu uvumbuzi wako wa talanta zako umezungumza kuhusu mamako.
Yeah.
Bila shaka tumekusikia kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari ukizungumza kuhusu hali yake.
Yeah.
Labda kwa hivi sasa mama anaendeleaje, na pengine hii safari ya mama kukua kwamba anaugua na udhuru imekuathiri kivipi?
Kwa mamangu kuugua, nadhani kila mtu akisikia kitu cha mama kuna kitu kinamgusa. Kwa upande wangu sawa naguswa, lakini inakuwa ni ngumu kidogo, yani inakuwa very very sensitive. Mi mamangu nimehaso naye sana.
Unaumwa sana, ila naamini ipo siku utapona. Mama so yule wa kula mwenyewe, huwezi simama mwenyewe leo.
Ni binti ambaye nimelelewa na mamangu toka ni mdogo, na mamangu hakubahatika kupata mtoto mwingine zaidi yangu.
Naam.
Kwa hiyo wakati nakuwa natafuta maisha, nilianza kutafuta maisha mimi nasoma kidato cha tatu. Na nilianza kutafuta maisha kwa sababu babangu alikufa ni muda mrefu kabla sijamaliza darasa la 7, baba alifariki. Na familia ambazo tulikuwa tumeachwa nazo watuangalie kama watoto wa marehemu, kwa sababu babangu alikuwa na wake wengine na mamangu pia alizaa naye.
Naam.
Mamangu hakuolewa, alizalishwa tu, ila alikuwa mchumba wake baba.
Naam.
Then akitokea babangu akafariki.
Mhm.
Kwa hiyo kidogo mamangu alikuwa hayuko sawa kiafya. Alianza kuumwa kipindi ndo nasoma. Kwa hiyo ilinibidi niwe nasoma shule lakini niwe nauza duka, niwe namsaidia mamangu. Kwa hiyo mamangu mimi nimeaso naye sana. Tumepitia maisha magumu sana. Kiasi kwamba nikawa natamani kwamba siku nitakapokuja kupata hata shilingi 100 yangu, awe ni mtu wangu wa kwanza kuenjoy naye katika maisha yangu.
Naam.
Kwa hiyo ikaenda kidogo tofauti kwa sababu ya mipango ya Mungu.
Naam.
Nimeweza kuweza, at least nimeweza kusimama kama mwenyewe. I can pay my bills, naweza kulipa rent yangu, naweza nikafanya video yangu by myself bila kumlazimisha mtu anisaidie kwa kuhangaika kwangu huku na huku. Afu ndio imefikia hatua sasa mamangu hawezi kufaidi, hawezi kuenjoy, hawezi hivyo, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda hali inakuwa worse. Alikuwa hawezi kutembea tu, ila tunaweza tukaongea tukaelewana. But now hatuwezi pia kuelewana tukakaa vizuri. And sijisikii vibaya kusema hivi kama watu wengine wanavyochukua tofauti, kwa sababu unapokaa mbele ya kamera na ukasema hivi, mwingine anasema kwa nini anamuexpose mama yake? Ni kwa sababu sina mwingine ambaye ninaweza kuwa proud naye.
Mhm. Mhm.
Je, nisipokuwa proud leo, nitakuwa proud lini?
Mhm.
Na sina dalili yoyote ya kuona kwamba maybe baada ya miaka fulani na uhakika mama atakuwa sawa, then I'll be proud of her. Lakini sina. Lakini pamoja na vile alivyo, ninavyokuwa proud hivi naongea, mkiniuliza mama anaendeleaje, nikawaambia ukweli hivyo. Yeye mwenyewe pia saa zingine sensi zake zinakaa sawa, anasikia, anaona, anajisikia faraja kwamba da, mwanangu anione ni kituko, hanioni ni mbaya, kwamba bado pamoja nilivyo yuko tayari kusema kokote. Kwa she's my mom, sina mwingine, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimepata watu wengi sana ambao wameonyesha njia ya kutaka kumsaidia mama kwa ushauri, kunishauri nifanye 1 2 3, na nimekuwa nikifuata ninavyoambiwa.
Naam.
Kwa hiyo kuna baadhi ya muda saa zingine anakuwa sawa, si kama mara ya kwanza, maybe labda miezi 4 iliyopita.
Mhm.
Na pia nilimpeleka hospitali, daktari akaniambia mguu unakaribia kuunga, kwa hiyo hatuko pabaya.
Mhm. Hamko pabaya. Labda nikikupatia fursa na nikijua fika kama ambavyo umeelezea kwamba sio kitu rahisi kukibeba, nikakupatia fursa kutoa ujumbe kwa mamako ambao ataweza kusikiliza kwenye kipindi hiki, unaweza kumwambia nini?
Nitalia.
Ikiwa ni vigumu basi si lazima. Mhm.
Ujumbe mi kwa mama yangu ni nampenda sana.
Mhm.
Nampenda na muombea awe sawa.
Mhm. Mhm.
Mtoto wake sijawahi kuchoka na sitakuja kuchoka, na nina imani kwamba Mungu atakuja kumfanyia miujiza. Nimepewa mifano mingi sana na watu wakiniambia kwamba jinsi walivyopitia. Actually namwonea huruma na najua tu kwamba I can't.
Pole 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 Lulu. Nafikiri kwamba hata kwa watazamaji wetu ambao wanatizama kipindi hiki, nafikiri kwa mtoto kuwa kwamba anamwangalia mzazi wakati ambapo hajisikii vizuri sio kitu rahisi, sio? Na nafikiri ni kitu ambacho tunakiona bayana kupitia kwa maelezo yake Lulu. Tunatakia mamako kila la heri na bila shaka tutaendelea kumwombea kwamba atajisikia vizuri. Sijui kama uko radhi tuendelee kuzungumza.
Oh yeah.
Naam, Lulu, bila shaka hiyo ni sehemu moja ya maisha yako ambayo ina uchungu, ina uchungu mwingi na tumeuona.
Oh yeah.
Lakini tukisonga mbele, kando na kwamba kwa hivi sasa unaendelea kukabiliana na hali ya mama yako, pengine changamoto zipi unakumbana nazo wewe kama msanii? Tunasikia kila siku wanawake wasanii, wanamuziki, wanawake waimbaji wakizungumza na kuzungumza kuhusu changamoto nyingi sana wanapatana nazo kwenye mazingira ya kazi, hasa kuhusu ushindani. Ushindani nazungumza kwamba kuna pia wanaume ambao wako kwenye ile fani, kunakuwa kuna ushindani, kunakuwa kuna mambo mengi.
Yeah.
Labda kwa upande wako experience imekuwa vipi?
Kwa upande wangu, of course changamoto zipo sana, na hakuna kazi yoyote ambayo haina changamoto. Hata biashara, hata wanaouza karanga barabarani kuna changamoto zao wanazokutana nazo. Kwa hiyo kwenye mziki changamoto ni nyingi. Of course unaweza kukaa na changamoto za aina tofauti tofauti. Changamoto tu zinatofautiana kwenye biashara. Kwenye biashara ya mziki kuna changamoto zake, kwenye uigizaji kuna changamoto zake. So kama mimi nafanya uigizaji, nafanya mziki, still nafanya pia biashara. Kwa hiyo nakutana na changamoto nyingi tofauti tofauti.
Penzi unakabako, situkani mamba mtoni, umenipa yote naomba po. Baby, ona sasa ona.
Kwenye mziki nitakutana na changamoto nyingine kabisa, kwenye uigizaji changamoto nyingine kabisa, na ukija kwenye biashara pia the same thing. Kwa hiyo changamoto nyingi zimekuwa labda, mara nyingi zinakuwa labda ni hizi media tunazokuwa nazo. Kumekuwa na kuna media hii ukienda huku nyimbo yako huku haipigwi, au unakuta mimi ni mwanamuziki, ni msanii ambaye ukubwa wangu unakuwa kupitia medias. Kwa hiyo na media zinapokuwa zinakuwa na conflicts ambazo zinaingiliana, zinakuwa haziko sawa. Mimi kama mwanamuziki na biashara yangu ya muziki ndio inanifanya inayumba. Sasa mimi ninachotegemea ni pale. Natamani mimi nipigwe all over. Natamani nipigwe na media zote. Umenielewa? Kwa kunapokuwa kwamba ninapo lose kwenye media moja au media mbili inakuwa ni kidogo. Japokuwa namshukuru Mwenyezi Mungu nimejitahidi ku maintain media zote niko nayo vizuri. Lakini katikati kulikuwa na hizo shida kwa sababu unakuta huku ameandaa matamasha, huku ameandaa tamasha. Ukienda tamasha la huku, la tamasha la huku hujaenda, shida itakuwepo hapo katikati. Ukienda la huku, la huku hujaenda, shida inakuwa katikati. Unapokuja kutoa nyimbo unajikuta unapata stress nyingi, nyimbo yako kuna mahali haipigwi, kuna mahali hivi. Then kuna ile kwamba unaweza ukawa unatoa nyimbo, kuna wale hiyo ni kwa wale sasa wakati mimi naanza. Kwa sababu sasa hivi sijapata hiyo changamoto. Ila naongelea hiyo kwa vile nilikuwa naanza, kwa najua kuna vijana wengi ambao nao wanatamani kuingia katika mziki na wanakutana na hizo changamoto bila shaka. Kwa mfano changamoto ni ma DJs ku command kupewa hela ili waweze kupiga ngoma yako. So saa zingine wewe unahangaika kwenda kurekodi unalipa. Unaenda kushoot video unalipa. Then ukienda kwenye media unataka kutoa nyimbo yako, unaambiwa umpe DJ ndo apige nyimbo yako. Kumbuka huyo DJ labda anapiga kipindi kimoja. Katika schedule ya siku nzima kwenye media inaweza ikawa ni vipindi 6 au 5. Sasa ma DJ wote au kwa sababu DJ huyo akimpa atamwambia mwenzake, mwenzake naye atakuja atakwambia wewe.
Kwa hivyo kila mtu na
Kwa hiyo unajikuta unatumia a lot of money, alafu income yake kuipata inatumia muda mrefu sana kwenye muziki. Nadhani hata iko kitu alikiongea Vanessa Mdee mpaka kusema kwamba Aliamua kuretire muziki kwa sababu anatumia energy nyingi na anatumia investment kubwa, na hela inavyorudi hata kama unaingiza hela inabidi uendelee kufanya kile kile ambacho ulikuwa unaendelea kukifanya. So kwamba ni utabadilisha, kama biashara imekuwa utafungua duka jingine. No, the same thing ambacho ulikuwa unakifanya utaendelea hivyo hivyo, jina litakuwa, lakini hela inayoingia ni ndogo sana kuliko hela ambayo una spend kwenye muziki. Kwa hiyo naona sasa hivi game yetu kidogo inachanua, inasogea. Changamoto nyingine ni hizo, ushindani ni upo na bila ushindani haiwezi. Japokuwa ni kwamba ni pale unapokuwa na ushindani wa kibiashara wanapoichukua kiubinafsi zaidi. Yaani mimi na wewe tunapishana kwenye biashara. Yaani tunavyokuwa na ushindani ndo kila mmoja anampima mwenzake nguvu. Mimi nikiwa na ushindani na wewe, nikiona umetoa nyimbo, kesho nitaingia studio nitatoa nyimbo kali zaidi yako. So ni inategemea sasa wewe utachukua ushindani wa kibiashara, ushindani wa kimziki, au uta take that personal, uichukulie wewe kama wewe umchukie sasa Lulu Diva, usio unachukia kile kitu, kwa nini anafanya hiki, lazima na mimi nifanye zaidi anachokifanya.
Hauna maajabu, hauna baba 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 baba, hauna maajabu, hauna maajabu, hauna maajabu. Pisikali una sura nzuri ukigeuka nyuma, una hela unashinda jimu kubeba mavyuma.
Kwa hiyo hapo nako pia inakuwa kuna changamoto kubwa sana, ambapo unakuta wasanii kwa wasanii, saa zingine ni mashabiki kujaribu kuwapimisha fulani na fulani, ambao wewe inaweza kukutengenezea chuki na hata kukuharibia pia kwa mashabiki zako. Unaweza kukuta ni Lulu Diva anachukuliwa labda Lulu Diva na Linah Sanga, Lulu Diva na Mimi Mars, Lulu Diva, yani hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo inagawa pia mashabiki. Ni sawa sawa ukisema Diamond na Alikiba kwamba ile wanaenda kibiashara, lakini mwanzoni ilikuwa ni kwamba kila mmoja anaichukua personal, yani anaiweka tu kwamba hivi, lakini kumbe ni ukiwa ni ushindani wa kibiashara ni mzuri zaidi, lakini pale inapochukuliwa tofauti na kuiweka mpaka watu kuja kuichukulia ikawa personal, hiyo ndio mbaya ambayo inaweza kumwangusha mtu ikamsimamisha zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, na changamoto hizo nyingi kwa watoto wa kike kuzibeba zinakuwaga ni ngumu. Sisi ni rahisi sana kukata tamaa. Unapojikuta kwamba unahitaji kuinvest kwenye mziki, video inahitaji kushoot, inabidi ulipe pesa, audio inahitaji kurecord, inabidi ulipe hela, kushoot sijui kuna mambo ya location, kufanya nini, ni vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa mtoto wa kike akijaribu mara kwanza, mara ya pili, akiona ameshindwa, anaona bora mimi niache mziki. Lakini hamna changamoto, hamna kazi yote ambayo haina changamoto. Wanaume wamezoea, ni mangangari, wanajua jinsi ya kujinini, ni wavumilivu, lakini sisi watoto wa kike tuna mioyo milaini, miepesi sana.
Lakini sasa wewe umewezaje?
Mimi ndo naweza nikasema kwamba kutokana na maisha ambayo nimepitia, kutokana na jinsi ambavyo naiona familia yangu inanisubiria, ule moyo tu hata kukata tamaa siwezi kuusogelea. Ninapoona kitu ni kigumu, nakumbuka kuna vitu vigumu vingi ambavyo nilishindwa na nilisimama nikaweza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila mtihani huwa kuna jibu lake ambalo Mwenyezi Mungu kaliweka. Kwa hiyo naamini kabisa hiki ambacho kimetokea hapa kuna jibu langu ambalo lipo. Kwa hiyo I have to find it. Nipate jibu, nilishughulikie, jambo liishe. Japokuwa si mara zote huwa napatia, naanguka, lakini pale ninapoanguka nahakikisha kile kilichoniangusha kinakuwa ni funzo langu la kesho yangu. Yeah.
Naam, Lulu, sijui itakuwaje nikikuuliza kuhusu mahusiano. Kwa sababu wajua wakati msanii kama wewe ambaye ni tajika na wewe ni mwanamke, watu watazungumza mambo mengi na pengine wanazungumza katika hali ya kutojua, kusikia, kusengenya, kusema nini.
Sana. Yeah. Yeah, sana.
Lakini uko wapi katika mahusiano? Je, ni kitu ambacho unapangia ama hali iko vipi?
Nilikuwa kwenye mahusiano tena ambayo yalikuwa ni ya muda mrefu sana. Nilikaa kwenye mahusiano kama miaka 5. Lakini tukaachana na mwenza wangu. So kwa sasa hivi nimekuwa nimejipa time kidogo ya kuweza kufikiria, cause unavyokuwa kwenye mahusiano mkaachana na mtu ambaye mmekaa muda mrefu, inakuchukua akili, hata ufanyaji wako wa kazi na vitu kama hivyo, na moyo tena unakuwa ni unawaza tu yale mahusiano na vile ulivyompenda.
Hata moyo wako tayari.
Kwa hiyo kidogo ilinichukua akili yangu. So hata ilivyokuja kukaa sawa, sijataka tena kukimbilia kuingia kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo nimejipa time kidogo nifanye hata hizi kazi zangu zikae zikistand, hata mwanaume ambaye nitakuwa naye tena Ni mwanaume wangu ambaye najua huyu atakuwa ni mume wangu wa ndoa wa kuanza familia na yeye. At my age, kutokana na umri wangu, kutokana na maisha yangu na jinsi ninavyojiona, siko tayari tena just to date for funny. No, yani kama naamua kudate na mtu basi niwe serious, tutengeneze familia, tuangalie vitu vya mbele na tukishirikiana. Siamini sana nikiwa na boyfriend, nikiwa na hivi, no, kwanza inanichanganya. So napendaga niwe na mahusiano ambayo hata nikilia I have someone ambaye najua huyu ndo atakayenifuta machozi. Yeah.
Naam, tukimalizia Lulu, kuna mengi ambayo mwaka huu yamekufa, kuna misukosuko tu mingi, na haikosi kwa kila mtu wakati mmoja au mwingine, kila mtu anapatwa na misukosuko katika maisha.
Yeah. Yeah. Oh, really? Yeah.
Wewe nguvu hii umeitoa wapi ya kusukuma gurudumu hili, licha ya kwamba utaamka asubuhi kuna mambo mengi yanakukuta hapa na pale, lakini kipi ambacho kinakupatia msukumo kwamba leo ni siku nyingine mpya na haijalishi ni kipi ambacho ninapitia ama kinafanyika, nitasukuma? Kando na kwamba unasema kwamba shida za hapo awali zilikupatia nguvu, lakini lazima kuna kitu kingine, kuna ngao ingine ambayo unategemea ikusaidie.
Yaani unajua ukiwa na unaambiwa siku zote ndoto ni ile inayokukosesha usingizi ukiwa umelala, si ile ile ukiwa umelala unaota. Ile ni ndoto ambayo haina faida yoyote. Lakini ukiwa na kukosesha usingizi, basi ni ndoto nzuri tu ambayo ndo ndoto ambayo tunaisemea ya maisha. Then siku zote naamini mimi napambana kuwa jua. Na hata nikipambana kuwa jua, nikisema nimeshindwa, basi niwe hata nyota. Na nikishindwa kuwa nyota, basi niwe hata kimondo kile kinawaka hivi. Lakini still bado niwe na shine. Kwa hiyo kila ninaposogea, kwa sababu nina malengo ambayo yananiumiza kichwa, bado nina focus katika kile ambacho nakifanya, na naona kabisa mimi sijioni kuwa maskini. Ili nalisema, mimi najiona ni msichana ambaye ni boss lady wa baadaye, ni mama wa familia ambayo naweza kuilea familia yangu, aidha baba awepo asiwepo. Lakini pia nadhani ni mwanamke ambaye natamani siku moja nisimame mbele ya wanawake wengi na nikawaonyesha kupitia mfano wangu, kwa sababu wamekuwa wakiona kutoka awali. Kwa nadhani itakuwa na malengo na nadharia nyingi ya wao kuona kwa macho kupitia kwamba okay, alipoanza tuliona na ilikuwa hivi. Kwa hiyo ni ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo ile pia inanipa mimi msukumo kusema kwamba no, sikati tamaa. Na nikiangalia nilivyotoka na nilipo, naona kabisa kuna mwanga ambao unauona, japo siuoni vizuri, inahitajika uwake zaidi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinanisukuma kila siku. Na muda mwingine ni ile kuto kukata tu tamaa, kwa sababu anaweza kutoka mtu huko aliko akaja akakwambia wewe hujui kuimba, hujui kuimba, hujui kuigiza, ni wewe hujui chochote. Lakini inategemea tu na wewe sasa unaichukuliaje, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake ya kutoa maoni yake. So it's you kwamba you take it or leave it, alafu ufanye kitu kingine. Lakini japokuwa pia kuna muda mwingine inahitajika usikilize maoni mabaya ya watu ili yakukuze zaidi, ili uone kwamba okay, kumbe wanaona hivi, basi let me prove them wrong kwamba me I can do more than this. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nashukuru Mungu amenipatia Mungu sana, na nina moyo wa uvumilivu sana. Yaani kuishi na watu, kufanya kazi, sababu unapofanya kazi unaishi na watu pia. So ile kuishi na watu, my mama taught me well. Kwa hiyo ile inanisaidia zaidi.
Inakusaidia.
Yeah.
Na nikushukuru sana Lulu Diva kwa kukubali kuwa mgeni kwenye kipindi cha Waridi wa BBC, na vile vile tunakutakia kila laheri pamoja na kwamba mamako pia aweze kupata nafuu kwa haraka inayowezekana.
Shukran. Amen.
Na vile vile pia shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake Bi Lulu Diva, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utapata simulizi la maisha yake pamoja na picha nzuri ambazo zinahusiana na msanii huu. Jina langu ni Anne Ngugi kutoka hapa Dar es Salaam, nasema kwaheri.